Kila unapokwenda alhamdu inabaki alhamdu ile ile ndani ya miaka sasa mingapi? Karne 10 na karne ngapi sasa? Hii mwaka 1400 ni karne ngapi? Karne 14, 15, 1447 tushaingia. Sio mchezo, hata ingia kwa karne 10 tu. Ndani ya Qur'ani hakuna zilipendwa kwamba aya hii ya zamani kila siku inna a'tainaka al-kauthar, hii zilipendwa hii, tulete inna nyingine ya mpya. Yani inabaki inna a'tainaka, kila ukisikia utadhani inashuka. Sasa cha ajabu inna a'tainaka hiyo ndio hiyo hiyo kila sehemu. Ukienda China, si wale wanasema Kichina hawana ya inna a'tainaka, wanabaki hiyo hiyo inna a'tainaka. Tunao ndugu zetu wakina Mursalina hawa Warangi, lugha yao ina re nyingi, lakini yani ukitaka kujua Kirangi kwanza kahifadhi re, lakini inabaki inna a'tainaka ile ile. Sawa. Qur'ani imekataa. Mwenyezi Mungu kasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu, sisi tunaiteremsha Qur'ani. Adhikru hapa ni katika majina ya Qur'ani. Moja katika majina ya Qur'ani nini? Adhikru, an-nur, alkitab. Sasa sisi tunaiteremsha Qur'ani wa inna lahu lahafidhun, na sisi tutaihifadhi, na sisi tuta. Kwa hiyo Mungu ameiteremsha Qur'ani na ameihifadhi. Tena leo niwaambie kitu kizuri kidogo. Sisi kikubwa tunachotakiwa tuisome Qur'ani, tuijue, kisha tuitumie. Tufanyaje? Tuitumie. Juhudi zetu sisi ziwe katika kuisoma Qur'ani na kuijua vizuri na kuitumia. Habari ya kuhifadhi mwachie mwenyewe Mungu, wala usitumie juhudi kubwa katika kuhifadhi Qur'ani. Nasema kidogo dogo. Leo imekuwa juhudi kubwa kuhifadhi Qur'ani pasi na kuijua. Jafari huyu ana juzu karibu 20 au 30, zote hazijui, lakini kazihifadhi. Ukimwamsha saa 8 za usiku anaijua. Ukimpiga kofi Jafari yule, aya yote ukimuuliza anakuambia iko sura gani. Na Omari Bago na mimi na wewe, sio hoja. Hoja unaitumia, unaiishi. Tabia zako ni zilizomo katika Qur'ani. Na Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardaha aliulizwa akaambiwa, sif lana Rasulallah au sif lana khuluqa rasulillah au kama suilat, kama alivyoulizwa, hebu tutajie tabia za mtume zilikuwaje? Jawabu lilikuwaje? Kana khuluquhu alquranu, kana khuluquhu, zilikuwa tabia za mtume wenu ni Qur'ani. Ai li annahu kana qur'anan yamshi fil ard, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Qur'ani yenye kutembea, mobile Qur'an, mobile Qur'an. Hicho ndio kinachotakiwa. Umehifadhi kuhifadhi, lakini ule kama Qur'ani inavyokutaka ule, unywe kama Qur'ani inavyokutaka unywe, uvae kama Qur'ani inavyokutaka uvae, uoe kama mwanamme, uolewe kama mwanamke kama Qur'ani inavyotaka, uuze na kununua kama Qur'ani inavyotaka, uajiri watu na kuajiriwa kama Qur'ani inavyotaka, ulale na kuamka kama Qur'ani inavyotaka. Maisha yako yote iwe nini? Hudan lil muttaqin. Imeeleweka vizuri? Kwa hiyo Qur'ani itabaki kuwa ni Qur'ani mahfuz, kwa sababu Mungu mwenyewe amesema mimi ndio nateremsha Qur'ani na nitaihifadhi.
Itabaki mpaka siku ya Kiyama. Mkihifadhi msihifadhi, mimi naihifadhi. Juhudi nasema narudia tena, nasema narudia tena, nasema narudia tena. Fanyeni juhudi mkaijue Qur'an na muishi Qur'an. Hakikisheni mna walimu wengi wanaojua Qur'ani wa kusomesheni nyie na watoto wenu. Majumba yenu yatawaliwe na Qur'ani. Ndicho kinachotakikana. Tahfidhi al-Qur'ani mwenyewe Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajanja wanachokifanya kikubwa sasa hivi, neno baya hili kidogo nalisema, nyie muhifadhi sana Qur'ani lakini msiishi kiqur'ani. Ndani ya Qur'ani kuna vitu vingi. Ndani ya Qur'ani kuna sheria. Nendeni mkahukumiane kwa sheria ya Qur'ani. Ndani ya Qur'ani kuna kuabudu. Nendeni mkaabudu kama inavyotaka Qur'ani. Na hicho ndio kikubwa. Lakini ndani ya Qur'ani kuna siasa. Nendeni mkawe na siasa kama za Qur'ani. Maisha yenu yote we Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Haya, namaliza kipengele hicho kwamba Qur'ani ni kitabu miongoni mwa vile vitabu vingapi? Vinne, kilichokataa kuchakachulika, kilichokataa. Lakini vingine vyote vimekaribia kuwa havipo, bali kuna maneno ya watu, kuna maneno ya Mathayo, maneno ya Marko, kuna maneno ya Barnaba, kuna maneno ya Luka, kuna maneno, lakini maneno ya Allah yamebaki katika Qur'ani. Wakitaka mkitaka, wakikataa mkikataa, ndio hivyo hivyo. Na mwenyewe kasema vitabu vyote vinavyoandikwa, hata mimi naandika sana vitabu, lakini mwisho nasema wa intajiba aiban fasudda alkhalala fajalla man la aiba fihi wa ala. Yani naandika kitabu changu hichi kama mwanadamu kuna makosa, ukiyakuta makosa humu ni sitiri, kwa sababu asiyokosea ni Mungu peke yake. Vitabu vyote, magazeti yote yanaandikwa hivyo, lakini kitabu cha Qur'ani Mungu hakusema mkikuta aibu, kasema dhalikal kitabu la raiba fihi. Ubingwa kabisa, kitabu hakina makosa. Msaleni Mtume Muhammad. Lakini cha ajabu anasema kitabu hakina makosa hichi, kitabu hakina shaka. Sisi tulioletewa ndio tuna mashaka nacho, tunakitia makosa sisi, wajinga kabisa. Mmenielewa sijui au mjaelewa? Vitabu vyote mlivyosoma mashule vina mwisho inakuja content ndogo, anasema ukikuta makosa humu ni sitiri, mimi ni mwanadamu, asiyokosea ni Mungu. Mwenyezi Mungu anasema dhalika alkitabu la raiba fihi. Mbele akasema alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu alafu qayyiman liyundhira. Sasa alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu, yani ameteremsha kitabu Mungu hakina jongo jongo, ndo iwaj, hakuna kubabaisha babaisha, hakuna tantarira kwenye Qur'ani. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya, Qur'ani ama Qur'ani hii inaongoza mambo hivi yamenyoka. Vitabu vingi vina, unaweza kusoma vitabu vya mtunzi mmoja huku anaandika huku huku anajipinga. Qur'ani haijipingi, labda uijui. Mwenyezi Mungu ajalie Qur'ani rabia qulubina wa shifaa sudurina wa dhahaba ahzanina wa kafara lisayiatina, na anawirishe nyoyo zetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hilo anasema, idha kana hadha alqur'anu fi ihabin, idha kana hadha alquran fi ihabi, ikiwa hii Qur'ani yote imeandikwa katika kigozi, ihab ni kigozi, thumma uhturikat mahtarakat, kisha kigozi kile kikatiwa kwenye moto ili kiunguzwe, hakitowaka. Da, ingekuwa mitaani ningesema dada deki, lakini sisemi.
Mtume amekuja hivyo anasema lau Qur'ani yote imeandikwa kwenye kigozi cha mbuzi au cha ng'ombe au kondoo, kisha ukakichukua kile kigozi kile ukakitia kwenye moto, hakiwaki. Kuna wajinga walifanya hivyo. Walifanyaje? Waliandika Qur'ani nyingi katika msala hivi, waandishi wazuri, kisha akaenda kupiga moto, viliwaka vyote. Wakatoka akasema maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ya urongo, imewaka. Akatokea mtu mmoja akaambia muelewi, maana yake sio hiyo. Ukitaka ulione zoezi hilo halifanikiwi la kuchoma Qur'ani iliyoandikwa kwenye kigozi, anza zoezi la kutafuta kila ilipoandikwa Qur'ani, futa dunia nzima, tembea na kila aliyohifadhi Qur'ani, hata Walidi Alhadi muue, mtoto mdogo mkubwa, nenda kafute Qur'ani yote Dar es Salaam, na wote waliohifadhi Qur'ani wadaa mikoa 27 ya Tanzania, mikoa mingapi ya Kenya, dunia nzima, hakikisha hakuna Qur'ani iliyoandikwa popote. Kisha baki na Qur'ani yako katika hiyo ngozi, hapo ndo utamuona Mungu nani. Yaani ibaki hiyo tu, ikibaki hiyo tu haitowaka. Lakini ikiwa utachoma hii, mimi ninayo, si iko huku bado. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu na mwenye kaisifu Qur'ani, shifau linnas, nur kajaakum minallahi nurun wa kitabun mubin, kitabu cha wazi. Lakini cha ajabu bwana, tunayo Qur'ani tuna njaa, tunayo Qur'ani tunaumwa, tunayo Qur'ani tunagombana, hatuelewani, tunayo Qur'ani tunateswa na kuteseka. Wenye Qur'ani, kwa hii Qur'ani kweli kweli akaifanyia mtu kazi, umtesi. Fa idha qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Anasema ukisoma Qur'ani hivyo ilivyo, hivyo ilivyo, hivyo itakiwavyo, tunakuweka kati yako wewe, tunaweka kati yako wewe na wasioamini na maadui zako hijaban mastura, pazia lenye kustiriwa. Mtu wa Qur'ani umfanye kitu. Mwenyezi Mungu na sisi atujalie katika hao. Hiyo inachotakiwa tuisome Qur'ani na kuifanyia kazi. Sawa eh? Sasa jana tuliona hicho kitu kwamba kuna watu wanaitwa ahlul kitab, eh? Nao ni hawa Warumi waliopambana na Majusi. Majusi sio ahlul kitab, ni taifa ambalo lilikuwa haliabudu Mungu, linaabudu nuru, linaabudu mwangaza. Tukatoa mfano hata hii taa, akija hapo Majusi anaisujudia ile, hata tochi akiona kibatari kamuona Mungu. We sema alhamdulillah, we ungekuwa saizi unaabudu vipi? Maana hata sigara usingevuta, ungeona sigara moto, unaanza kuabudu ule moto wako wa sigara. Wale wanaitwa Majusi. Ndio maana tumefundishwa dua sema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna laula. Kila siku sema hivyo, namshukuru Mungu ameniongoza kumjua Mungu wa kweli. Saizi ningekuwa naabudu moto mimi. Unapita kwa mama ntilie naabudu, unapita sijui kwa mama lishe unasujudu, ukiona treni unasujudu, taa zikiwashwa, jua likitoka, mwezi. Mwanangu singekonda Umar. Tayari. Maana kama hizi gari za siku hizi zote zina taa. Kuna taa ya dashboard, taa ya radio, taa ya kuona ndani, taa ya barabarani. Sasa una misikiti mingapi? Lakini Uislamu ni dini takfifu. Mkwambia Mungu mmoja tu. Mungu la ilaha illa Allah Muhammad, na ana takfifu nyingi sana, nyingi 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 nyingi. Ni dini nyepesi. Juzi tulikwenda Kigoma na baadhi ya wanangu, tukapita kule Mwaloni, kule Mwaloni pwani ya, tukakuta dagaa limeanikwa. Unajua dagaa? Dagaa la Kigoma lile, yani limeanikwa kutoka hapa mpaka kule lango la jiji. Dagaa, samaki mdogo kama kidole. Nikakumbuka maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliulizwa kuhusiana na bahari kwa maana na maziwa na yale mito vipi? Akasema tahurun mauhu hilun maitatuhu, ni tahara maji yake bahari, maji ya bahari ni tahara, na maana kina maziwa pia lakini ni halali mfu wake, yani mfu wa baharini na maziwani ni halali kwenye mito. Nikamwambia lau si hadithi hii hawa dagaa wote hapa leo haramu, kwa sababu wasingelika ili faji lazima uchinje, na unataka kula dagaa fungu moja, shati wapate wazima, uelekee kibla, kisha uwachinje. Unachinja dagaa ngapi? Na Ramadhani umetamani kufuturu dagaa basi dagaa mkubwa, uduvi, unamjua uduvi? Mduvi kile kipronzi kiduchu kama kucha hivi, kichwa chake utakiona na shingo yake ilipo. Sasa utamchinja na panga na kiwembe au na kitu gani? Huo ndio Uislamu kama hutaki kujua. Tahuru mauhu hilun maitatuhu, huo ndio Uislamu. Mwenyezi Mungu atubakishe katika Uislamu sisi na vizazi vyetu. Nimetaka kueleza hilo. Sasa walipambana wale watu Waajemi wasiokuwa na dini wakawashinda wenye dini. Kituko hicho mushirikina wa Maka wakatoka oyehoye, wanafurahi, wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba ridwanullahi taala alaihim ajmain kwamba ikiwa wale mushirikina wenzetu, mushirikina wamewashinda wanaoabudu Mungu wenzenu, na sisi muda si mfupi si mrefu tutawashindeni. Kitu kile mjitaani kwa wale waliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu kikawatia unyonge, na wengine wakaanza watu wa kweli wanashindwa na waabudu moto vipi? Wanaanza watu vikao vikao. Mungu akasema msio na wasiwasi. Baada ya ushindi wao, kushindwa kwao, nao muda mfupi, haitopata miaka 9, haitozidi miaka 9 watashinda. Na kweli mwaka wa saba wakatokea vita wakashinda. Tukio lile la kushinda wale ahlul kitab liliambatana na ushindi wa huku wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake kuwashinda mushirikina wa Maka katika siku za Badri, mwezi wa Ramadhani kama hivi, mwezi 17. Ndio akasema wa hum min ba'di ghalibihim wa dhalika sayafrahu. Nasemaje mbele? Mtafurahi baada ya ushindi wao. Soma mwenye aya ya jana, wa yawmaidhin yafrahul almu'minun au mu'minin, mu'minun. Siku hiyo watafurahi waumini. Maanake wana furaha. Furaha ngapi? Mbili. Furaha ya kwanza ahlul kitabi wameshinda, na furaha ya pili wao huku pia wameshinda tena kwa kishindo, kwa sababu walikuwa wako 310 wakawashinda watu 1000. Nimependa nirudie hayo Sasa baada ya tukio lile ndo Mungu anauliza awalam yatafakkaru. Baada hayo yote, na ndo tunaambiwa sisi vile vile, tafsiri inaanza hapo Awalam yatafakkaru fi anfusihim, hawajifikirii wenyewe kwamba ma khalaqa Allahu samawati wal ard, Mwenyezi Mungu hakuumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyomo kati ya mbingu na ardhi, illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki. Tukae tufikiri, tuchekeche, manake kaa fikiri fikiri. Wanasema atafakuru saa ibada, kufikiri muda mfupi ni ibada. Hebu kaa siku moja, chekecha, usiache tu. Ibada kubwa ni kufikiri, ibada kubwa ni kufanya. Leo mambo yetu haiendi kwa sababu hatujipi muda wa kufikiri. Sisi tunawaza Sisi ni wengi wa mawazo, lakini sio wengi wa fikra. Kuna tofauti ya kuwaza na kufikiri. Ukifikiri unakwenda katika solution na ufafanuzi wa mambo, lakini ukiwaza unakwenda kwenye kujinyonga na kujikataa. Nirudie, ukifikiri Unatokea katika upambanuzi wa mambo ukitumia fikra zako, fikra. Lakini ukiwaza mwisho unakata tamaa, unasema kizungu, why me, why me, kila siku mimi tu. We umewaza, umeelewa? Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-laili wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, mbele wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, wanafikiri katika mbingu na ardhi kuna nini, Mungu ameumba mbingu na ardhi. Mwisho wanapata solution, wanasema rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Naona natija ya fikra. Ukifikiri mbingu ukaitizama sawa sawa, unaitizama mbingu na ukubwa wake na ilivyokuwa so strong, imesimama, haina nguzo, haina mpasuko.